Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Bwana, tupo na PCK pamoja na Zari the Boss Lady. PCK bana, huyu ni ex wa Wema Sepetu. PCK bana, kazi nyingine huwa anadai kwamba yeye ni promoter wa wasanii, kama labda anataka anaandaa show, anatafuta msanii vitu kama vile anaenda kufanya show au anaandaa event yoyote, alafu anachukua celebrity yoyote ambaye ni star, anakuja wanafanya naye kazi kama ni event vitu kama vile, wanafanikisha kile kitu. Sasa PCK bana, inaonekana kuna kitu alikuwa ameshakiandaa ambacho kitafanyika nchini Malawi mwezi wa 8, na ilikuwa inaitwa ni PCK and Zari the Boss Lady All White Party. Ilikuwa inafanyika nchini Malawi katika mji wa Lilongwe. Ilikuwa ni show au party moja ambayo itafanyika kule. Sasa taarifa ikaja ikasemekana, ile taarifa kwa upande wa Zari, Zari akaja akaikanusha na kusema kwamba huo ni utapeli mwingine, au PCK ni tapeli, ameamua kutumia picha yangu kuweza kutangaza biashara zake, kutangaza vitu vyake, kwa sababu tunakumbuka kipindi cha nyuma hapa Zari aliweza kupata shutuma tofauti tofauti kwa watu kwamba Zari kuna watu ambao wanatumia picha zake kutangaza, kutapeli watu mitandaoni, umeona. Sasa PCK pia ameweza kutumia picha kulingana na Zari the Boss Lady, lakini PCK yeye alicho kitu akimaanisha, aliongea na anamaanisha kwamba ni ukweli. Watu wasema kwamba PCK ameamua kutumia picha ya Zari the Boss Lady uweze kubrand vitu vyako, uweze kupata vitu vyako, wakati hicho kitu sio cha ukweli. Zari baada ya kuja kukanusha, lakini yeye mwanzoni alikuwa anamaanisha kwamba ni ukweli, hiyo show ipo na Zari the Boss Lady ndo atakuwa ni mhusika, ni miongoni mwa watu ambao wametajwa. Inaitwa ni PCK Entertainment Presents. Alafu kasema kwamba PCK and Zari All White Party in Malawi Lilongwe. Alafu itakuwa ni Friday tarehe 1, sorry, ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 10, ilikuwa sio mwezi wa 8, tarehe 10, tarehe 1 mwezi wa 10. Akasema venue itakuwa ni Epic Club, kiingilio naona hapa kiweka kiingilio ni mara 10,000 MK na VIP ni 50,000 MK. Alafu host DJ atakuwa ni DJ Hugo. Hii ilikuwa ni taarifa ambayo aliweza kuitoa PCK kwamba ni PCK Entertainment Present, ni PCK and Zari White Party. Anasema hii ni Malawi Lilongwe. Itakuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 1 mwezi wa 10. Venue ni Epic Club, na kiingilio ni 10,000 MK, na VIP ni 50,000 MK na host ni DJ Hugo. Hii ndio ilikuwa ni taarifa ambayo iliweza kutolewa na PCK, lakini baadaye sasa Zari the Boss Lady akaja kukanusha na kusema kwamba fake, another scam, tapeli mwingine anatumia picha yangu kuweza kujipatia kitu. Kwa maana yake hapa Zari alikuja kukanusha na kusema kwamba hii taarifa jamani ni ya uongo, sio kweli. Kwa hiyo wale ambao wote ambao mnayo taarifa mlikuwa mmeaminishwa kwamba mimi nitakuwa na event huko Malawi, sio kweli, huyo jamaa ni tapeli tu. Kwa hiyo mkae kwa muwe na tahadhari. Sasa baada ya kusema hivyo bana, issue ikaja ikaibuka kwa mwanadada, sorry, ikaibuka kwa PCK ambaye ndo mwandaaji wa tukio lenyewe. PCK bana, hicho kija kufanya alikuja akaposti ujumbe akilalamika sana. Akaposti ujumbe na akilalamika sana kwamba Zari, tunakupa pesa halafu unaanza kusema kwamba eti mara tunataka pesa yote wakati tumeshakupa 50% ya kiwango cha pesa ambacho unakitaka. Umeona? Kwa hiyo PCK yeye alikuja kuposti ujumbe mrefu sana. Kwanza kabla ya kuandika ujumbe aliweza kuposti video ambayo nadhani tumeshawaletea jana na 2GETHER. Video hii alikuwa anaongelea kuhusiana na malipo ambayo ameshayafanya. Yeye kwenye ujumbe akakuja akaandika kwamba Zari, Zari, Zarina, acha kuwa unacheza na kazi za watu. Miaka yote watu wanaandaa events, hakuna mtu analipwagwa 100% ya malipo kama hajafika kwenye event. No, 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 no. Haiwagi hivyo. Wewe tulivyo, asema kwamba wewe tulivyoanza kupanga show tulikubaliana malipo na ukasaini mkataba na baadaye nilikulipa deposit ya 50%. Tukaelewana na kuwa 50% iliyobaki nyingine utapewa siku ukifika kwenye event. Tukakubaliana sawa sawa. But cha kushangaza jana, nimekutumia artwork ili uweze kuposti, ukasema kuwa hauwezi kuposti mpaka umaliziwe pesa za malipo, kitu ambacho ni kinyume na makubaliano yetu, kitu ambacho ni kinyume na mkataba unavyosema. Leo unakuja unaikataa event ambayo umeshalipwa deposit ya 50%. Why? Hivyo unajua hasara ambayo unamuingizia mtu. Akaenda kusema kwamba but nakupa masaa 10 ya kuweka hili swala sawa, cause Umeliweka kwenye mitandao na mimi nalileta huku huku mitandaoni. Please, contract inajieleza vizuri sana na kila kitu kipo kwenye mkataba, so nakupa masaa 10 ya kujifikiria na kutoa tamko, la sivyo na kwa pia utajuta kunifahamu na nitakupa funzo hujawahi pewa maishani mwako. Huyo ndo alikuwa PCK akimtisha Zari the Boss Lady na kumwambia kwamba nitakupa funzo ambalo hujawahi kulipata maishani mwako. Umeona? Sasa Zari the Boss Lady yeye manake amekanusha na kusema kwamba jamani, hicho kitu alichokiandika huyu jamaa ni cha uongo na hakuna ukweli ndani yake. Mimi sina event huko Malawi na ameamua tu kutumia picha yangu kwamba kutakuwa na Zari All White Party, lakini ni uongo. Lakini yeye mshikaji anasisitiza na kusema kwamba nimeshakupa mpaka na pesa 50%, kwa hiyo inabidi unilipe pesa yangu au utoe tamko. Na akapewa masaa 10 Zari the Boss Lady. Kwa masaa 10 akipita hajatoa tamko, manake Zari anaweza kikamkuta cha kumkuta. Huyu ndo PCK bana. PCK bana, watu wengine wanasema kwamba wewe ni muhuni muhuni sana, wewe ni muongo, hamna ukweli hapo, hamna kitu chochote hapo, natuzuga tu sisi kuamini kwamba naona mchongo na Zari wakati huna kitu chochote. Hapo ujumbe hapa nimependa sana anavyomtishia, sasa kwamba but cha kushangaza jana nimekutumia artwork ili uweze kuposti, ukasema kuwa hauwezi kuposti mpaka umaliziwe pesa za malipo, kitu ambacho ni kinyume na makubaliano yetu, kitu ambacho ni kinyume na mkataba unavyosema. Leo unakuja unaikataa event ambayo umeshalipwa deposit ya 50%. Why? Hivyo najua hasara ambayo unamuingizia mtu, but nakupa masaa 10 ya kuweka hili sawa, cause umelipwa kwenye mitandao, umeliamua kuleta kwenye mitandao na mimi naleta huku huku kwenye mitandao, so please contract inajieleza vizuri sana sana sana, kila kitu kipo kwenye mkataba, so nakupa masaa 10 ya kufikiria na kutoa tamko, la sivyo na kwa pia utajuta kunifahamu na nitakupa funzo hujawahi pewa maishani mwako. PCK huyo akawa anampiga Zari mabiti kwamba akae kwa kutulia. Umeona? Kwa hizo ndio taarifa ambayo iliyokuwa inaendelea baada ya kuposti huyu na kusema kwamba Zari atakuwa na event Malawi. Zari akaja kukanusha akasema kwamba ni tapeli huyu, anatumia picha yangu kuweza kutapeli watu. Baadaye PCK pia nako amekuja kumjibu vitu kama vile, kwa mambo yalikuwa ni moto, mambo yalikuwa ni hatari. Wewe una maoni gani? Weka comment yako, sisi tutapita nayo, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.